Experience mkoa wa Mjini, dunia nzima, yanapotokea mambo kama haya, kuna wale baadhi ya wakorofi, sisemi wote, huwa wanaona rumu yao kutumia kwenye maeneo kama haya, ambao wakati mwingine huitwa machaka ya watoro kwenye eneo kubwa kama hili la mjini. Maana kila mtu yupo, mstaarabu yupo, lakini tukubali na wakorofi wanakuwemo. Ombi langu mwenyekiti, na sisi tutakuwa wapole sana kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sisi ndo walimu wa ustaarabu wa kuanza kuwaelekeza watu. Na mwenyekiti, na wewe umetuongoza vizuri, kauli mbiu yako nzuri safari hii kwamba kura ni haki yako, lakini na wajibu wa amani ni wetu sote. Mheshimiwa mwenyekiti, tukiishi na kauli mbiu hii, wala hakuna haja ya hofu. Hukutaka turejee maneno, lakini kama kiongozi wao hawaliosema ni cement, kwamba huna haja ya kuwa na hofu ukimuona askari, ukimuona nini mlinzi wa ulinzi wako wa usalama wako. Kama we utakuwa una mashaka, usiwe na hofu. Sasa hili nilitaka niliseme na kulisisitiza mwenyekiti, kwamba dhima ya usalama, amani na utulivu, mbali ya tu kwamba sisi tumepewa kwa mujibu wa katiba na sheria kama walivyosema, lakini kila mmoja ana haki ya kulilinda hili, maana hii ni nchi yetu sote. Lakini mwenyekiti, tunatamani tuone amani ya Pemba iliyofanyika kwenye jambo hili na Unguja ifanyike hivyo hivyo. DC wangu amesema hapa, DC Msaraka, yeye katoa mfano wa kaskazini. Mtu anatoka mjini anaenda kaskazini kuhamasisha vurugu. Natamani nione sasa kwamba awe hata anatoka kwenye sehemu hiyo hiyo, basi amani iwe jambo la msingi kwetu sote kwenye priority. Lakini mwenyekiti, kama haitoshi, tunatamani kuwe na amani kabla ya daftari, wakati na baada. Na tukumbuke kwamba tuna maisha baada ya mambo yetu haya.